News.
Na mtazamaji, tuache na taarifa majibizano kati ya serikali vile vile makanisa. Kwingineko, mjane mmoja kutoka eneo la Ngata Nakuru ameeleza kwamba maisha yake yamo hatarini baada ya watu wanaopania kunyakua ardhi yake kuvamia na kuharibu makazi yake usiku kuamkia leo. Elizabeth Lagat anaishi katika eneo hilo tangu miaka 70, anasema amekuwa akitishiwa maisha na watu wanaodai umiliki wa sehemu ya shamba lake na sasa alitaka serikali kumhakikishia usalama wake. Anajiri huku visa kama hivi vikiongezeka katika eneo hilo, watu mashuhuri na maafisa wa serikali wakidaiwa kuwalenga wajane na familia ambazo hazijiwezi ili kunyakua ardhi zao. Ken Gashuhi na mengi zaidi.
Katika makazi ya Elizabeth Langat, mjane anayeishi eneo la Ngata Nakuru, unakaribishwa na uharibifu wa mali uliotekelezwa usiku wa kuamkia leo na kundi la vijana. Elizabeth ambaye ameishi hapa tangu miaka ya 70 anaeleza kuwa amekuwa akitishiwa maisha yake na watu wanaomtaka kuondoka na kuwaachia shamba hilo.
I'm just alone, a single mother, a widowed, working very hard for my children, and somebody has decided to frustrate me for a very long time now. I sent the workers to check. They told me the wall that you build has been raised down and all round with the goons, over 200 of them.
Hii si mara ya kwanza watu hao kuvamia makazi yake na kumwacha akikadiria hasara.
This is my effort, and somebody who has a fake title and says this is his land. Being a widow, I have lived here for 36 years. And he came the other day and said, threatened me. I went to the police. I was given an OB on 13th of this month. And it's not his first destruction. He destroyed my store and took the stones, took all the roofing materials.
Visa kama hivi sio ngeni katika eneo hili. Kundi la watu wanaotumika na kutumia majina ya watu mashuhuri na maafisa wa serikali wakidaiwa kuandama wajane, wazee wakongwe na familia maskini kwa lengo la kunyakua ardhi zao, baadhi yao wakiuawa.
There's a lot of tussle in this Ngata, a lot of it. People are killed. Even this man now is after my life. People are killed. I know you know many other cases that have happened here. People have been killed. As I reported to the police, I told them now, we'll be together until further notice.
There is a boundary and an ownership dispute regarding this land. But what we don't understand is why someone chooses to address this in the middle of the night by sending goons to this property.
Wito sasa umetolewa kwa wakuu wa serikali kuvunja kimya chao kuhusu unyakuzi wa ardhi unaoendelea eneo la Ngata na majina yao kutumika. Ken Gashuhi, KTN News.
Naam, katika siasa ni kwamba chama cha United Democratic Movement UDM kimelaani